Tell us your story.
Thank you very much, Honorable Chairman, plus the honorable members, for this wonderful opportunity.
Muda wa saa 8:30 aliyefika mbele ya kamati ya bunge ya uteuzi ni Ezekiel Machogu kupigwa msasa kufuatia kutolewa kwake na Rais William Ruto kuiendesha wizara ya elimu.
In case there are cartels in that ministry, I think it is time for them to start packing and going elsewhere, because with Machogu at the helm of that ministry, if there is anything I will not allow, I will like value for money, shilling by shilling.
Kuhusiana na mtaala wa CBC, Machogu ameelezea kamati hiyo kuwa atategemea mapendekezo kutoka kwa kamati maalum iliyobuniwa kutathmini mtaala huo.
Once they have been able to come with a clear recommendation, then as government and Minister for Education, I will be able to get a roadmap.
Serikali ikijizatiti kuhakikisha wanafunzi wote kutoka shule ya msingi wanajiunga na shule za upili, Machogu amehakikishia kamati hiyo kuwa akichukua usukani lengo hilo litaafikiwa.
At the helm of that ministry, we are not going to have a situation, Honorable Chairman, where directives are issued and the people just ignore with impunity. That impunity in this country is one other thing we will have to deal with, and I assure you, if it is in the means of education, I will deal with it squarely.
Ameahidi vilevile kuboresha idadi ya walimu na kuangazia gharama za ziada ambazo wazazi wamelalama kuhusu.
The Education Charter has made it very clear that in a 2-year period, we will be able to employ at least 116 teachers. Honorable members, you are aware of the very tight fiscal space that we are operating in, but progressively we will be able to employ these teachers, and I'm aware that with effect from January, we will be employing not less than 30,000 teachers.
Aliyefuata baada ya Machogu muda wa alasiri ni waziri mteule wa wizara ya michezo Ababu Namwamba, aliyefika kujieleza mbele ya kamati hiyo kwa nini anastahili wadhifa huo.
I can confidently tell you that I have a fairly good idea, a good view of the sport or the sporting terrain, and I am not under any illusion as to the state of this terrain at the moment.
Namwamba ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri kwa mwaka mmoja ametoa maono yake ya kuiboresha.
In line with the Kenya Kwanza Manifesto, I would want to work with all stakeholders to turn sports into a huge industry that can help in resolving our burgeoning unemployment rate and also protect our sports people.
Kuhusiana na sakata ambazo zimekumba wizara hiyo ya michezo awali, Ababu ametoa hakikisho la kusaidia kupigana na ufisadi na wale wote wanaohusika wachukuliwa hatua za kisheria. Ababu sasa ameelezea kuwa iwapo ataidhinishwa kuchukua nafasi hiyo, atatumia wizara hiyo kuboresha sekta hiyo. Wa mwisho kupiga msasa hii leo alikuwa ni waziri mteule wa wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hapo kesho wateule wanne watapigwa msasa wakifunga ukurasa huo wa kupigwa msasa. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.